Leo mitandao ya kijamii, jina linalotawala zaidi ni aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara, ambaye amezungumza na waandishi wa habari ikiwa ni mara ya kwanza tangu aondolewe katika nafasi hiyo. Amekutana na waandishi wa habari katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam na amezungumza mengi sana. Baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza tumeshaviweka hapa, ikiwemo issue ambayo yeye anahisi ni sababu ya kutoelewana kati yake na Barbara pamoja na Mo Dewji, na akaeleza kwamba issue kubwa zaidi ni wala sio kwamba alikuwa anafanya kazi na GSM ambao ni wadhamini wa Yanga, bali ni kuhusiana na Azam, ambapo unafahamu kwamba kupitia bidhaa za Bakhresa amepata endorsement ya kuwa anatangaza bidhaa zao mbalimbali ikiwemo maji ya uhai na vitu kama hivyo. Na akawa anaeleza kwamba Mo Dewji hakuwa anafurahishwa kuona kwamba Manara ambaye ni mfanyakazi wa Simba akiwa kama balozi ama aki-endorse bidhaa za wapinzani wake kibiashara ambao ni bidhaa za Bakhresa. Unafahamu kwamba Mo ana bidhaa zake kama maji na bidhaa zingine ambazo zinafanana vile vile na bidhaa za Bakhresa. Kutokana na kwamba Azam wao walimpa dau zuri sana Haji Manara, basi akasaini mkataba. Lakini kabla ya kusaini mkataba kuwa balozi ama mtu ambaye anatangaza bidhaa hizo, alimconsult Mo Dewji kuhusiana na mkataba huo na akamueleza kuhusiana na je, ni sawa au vipi. Akamwambia no, mimi na bidhaa zangu, kwa hiyo nitakupa mkataba, achana na huo, utakuwa unatangaza bidhaa zangu. Hiyo kazi akapewa Barbara, ambaye anasema kila alivyokuwa akimpigia simu Barbara anamwambia sorry, I'll call you back, alafu simu inakatwa, ampigi muda mrefu sana. Akaamua isiwe tabu, akaamua kusaini mkataba huo na bidhaa za Azam. Lakini kingine anasema alipokuwa na post maji ya uhai kwenye peji yake ya Instagram, Mo Dewji alikuwa na comment pale chini anasema kunywa maji masafi. Unaona, anasema hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinamkera kwa sababu kama alikuwa anamharibia hivi, na mpaka alimwambia. Well, ni mambo mengi sana amezungumza, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na ugomvi wake na Barbara, kwamba Barbara alikuwa anamuelezea Manara kama mtu ambaye anaihujumu timu. Kuna muda mpaka akawa anafuatilia mienendo yake, mnara wake unasoma wapi, na hiki ni kitu ambacho Manara amesema kimemuudhi kwamba inakuwaje wanapata hiyo haki ya kufanya hacking, kudukua, kitu ambacho kisheria hakitakiwi. Ameeleza vile vile kwamba Barbara amesababisha yeye mtu wa 10 katika wafanyakazi wa Simba kuondoka ndani ya mwaka mmoja wakati amekuwa CEO wa klabu hiyo. Kwa hiyo ameongea vitu vingi sana mpaka kufikia stage ya kuwa ametuma zile voice note kwa Barbara na ambazo zikasambaa, ndizo ambazo of course tukajua tatizo kumbe lilikuwepo katika klabu hiyo. Sasa Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa klabu ya Simba, ambaye ndio main topic katika press ya leo yake Manara, kupitia Twitter ameandika kitu kifupi sana ambacho pengine kinaashiria ni kama jibu la yale yote yanayoendelea kati yake na Haji Manara. Ameandika tu, when you have a chance to seek revenge, forgive. Kwamba unapokuwa na nafasi ya kutafuta kisasi, samehe. Ni hivyo tu. Quotes ambayo sasa hivi ina trend huko Twitter, watu mbalimbali wana comment hapa. And by the way, Simba ina trend Twitter kutokana na hiki ambacho amekifanya Haji Manara leo. Kwa hiyo jibu hili la Barbara Gonzalez kwamba when you have a chance to seek revenge, forgive, limepata pia replies nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa mfano huyu anasema hakuna cha kuforgive bwana. Haji Manara naye ni binadamu, alipofikia wakati anamwaga mambo mengi kama hayo, ni wazi kabisa amemsonga na anamsononesha. He has having the closure that will comfort his anger, let him be. Unaona, huyo kamwambia hivyo. Na mtu mwingine anasema amekot kile ambacho Haji Manara amesema, Mo alitaka nipewe mkataba niwe balozi wa bidhaa zake ili niache wa Azam. Alimwambia Barbara anipe mkataba, lakini Barbara alikaa miezi 6 bila kunipa. Alikuwa akipokea simu yangu ananijibu I will call you back, alafu anakata. Haji Manara, kama nilivyoeleza issue yenyewe. Guys, Manara naye aache unafiki. Manara yupo Simba tangu enzi za kina Aveva. Mbona Simba haikuwa kubwa kama alivyoingia Mo? Leo hii eti Mo akwambie unamzidi umaarufu, inachekesha. In short, Manara ni mnafiki. Kipindi kile Senzo anaondoka, Manara alimsema vibaya sana hadi akaandika Insta. Godfrey ameendelea huyu anayecomment sema kama Manara asingekuwa anafaidika na Simba asingeendelea kukaa, angetafuta sehemu nyingine. Kwangu mimi Manara ni mnafiki sana na anakuja kuomba huruma. Huwezi kufanya kazi kwa hasara sehemu halafu unaambie eti unaendelea kukaa, sio kweli.
Na comments nyingi kweli kweli kutoka kwa watu ambao wanafuatilia hii issue. So wachambuzi wa soka hapa nchini Tanzania na wamefunguka mawili matatu kuhusiana na issue hii. Kwa mfano, Maulidi Kitenge amesema hayo anayosema Manara leo sio wengine tulisema sana, lakini tuliishia kutukanwa, matusi ya nguoni na kuambiwa tunatumiwa na Yanga. Leo ameyasema aliyekuwa akiyatetea ndani. Wakati sahihi utasema ni jambo la wakati. Unaona eh? Watu wanamjibu hapa vile vile, wanamwambia usichokijua usiposti hii ilikuwa ni kamati ya hamasa Taifa Stars, na hapo yupo afisa habari wa TFF. Okay, ukiachwa achika, simple like that. Huu shapu bata hawezi kueleweka. In short, hata sisi mashabiki wa Simba kuna wakati hatukufurahishwa na kauli za Manara, na leo ndio ameonekana ni mtu wa aina gani. Mwingine hapa amemchallenge Maulidi, anamwambia kusema nini labda. Kwa hiyo na wewe kutoka Wasafi Media utaanza kuropoka changamoto za ofisi, si ndio maana yake? Hivi mwanaume uliyekamilika unaweza kuweka wazi faragha? Ukiachwa achika, kumbe ndoa tamu. Unadai talaka unapewa, sasa kelele za nini kama kahaba wa Mwananyamala? Mwingine anamwambia Maulidi, hata wewe sasa hivi mahali panapokupatia ugali utapalinda kwa nguvu zako zote. Sio kwamba haunyanyaswi au haukandamizwi, ila kwenye macho ya watu lazima ujionyeshe kutokubaliana na wapinzani wa bosi wako ili maisha yasonge. Alafu anamwambia sasa wewe unasemea ukiwa kama nani, shabiki wa Yanga au? Wewe semea wana Yanga na timu yenu. Haji ameachwa, mshaurini aachike, period. Awe ya Simba waachieni wana Simba na viongozi wao. Unakuwa kama mke wa balozi. Mwingine anasema mzee, na wewe unaunga mkono uhuni na ubabaishaji wa Haji. Kama alikuwa anayaona yanayofanyika hayako sawa, angezungumza wakati yuko ndani, sio keshatoka ndio anakuja kuwa mnafiki. Alafu mwingine akamwambia pia, leo hii unaweza kuyasema madhaifu ya Wasafi. Haji unamuonea tu, na yeye ilibidi aitetee klabu, ndivyo alivyofanya. Alafu Ali Kamwe yeye amekuwa akiandika tu kile ambacho kimesemwa katika press conference hiyo. Ameweka picha ya Barbara Gonzalez, alafu Barbara anaonekana akiwa kwenye simu kama anaangalia jambo hivi, call you back, alafu anakata, akaweka emoji ya kucheka. Da, hili neno inaelekea lilimuuma sana Bugatti. Comments hapa kuna mmoja anasema Manara ni maana halisi ya maskini jeuri, yaani mwamba anatunishana na tajiri Mo. Alafu mwingine anasema mbona hasemi na mazuri yaliyofanywa na Simba? Haiwezekani miaka 6 yote kateseka yeye tu na akaendelea kuvumilia. Mwingine anasema si wanafanya kazi ofisi moja, ina maana kwa miezi 6 yote hiyo walikuwa hawaonani mpaka apige simu, wakati kila game walikuwa wote. Manara anataka kutufanya sisi watoto. Huyu hapa anakoma anasema leo nimegundua Haji mnafiki, alimponza sana Senzo, leo anamsifia huyu jamaa, hata siku akiachana na mkewe atamsema sana haki tena. So comments nyingi sana kutoka kwa mashabiki, na unaona hapa kwamba wamegawanyika. Kuna wale ambao wanamtetea Haji kwa kile ambacho amekifanya leo, na kuna wale ambao wanamuona kama mnafiki tu ama alichokizungumza ni mieusho, na wengine wakiwa bado wanajiuliza wakae upande wa Barbara, upande wa Mo, upande wa Haji. Nataka nikuulize wewe mwana SNS, kama umefuatilia press conference hii ya Haji leo, mtazamo wako ni upi? Unadhani aliyoyaongea Haji Manara leo, ameongea mazito, ni sahihi? Alikuwa sahihi kufanya hivyo ama unaonaje? Na vile vile alichokiandika Barbara kupitia Twitter, unahisi ni jibu zuri kwamba yeye anaamini haina haja ya kutafuta revenge bali ni kusamehe? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.